Nipe pesa zangu.
Nini? Pesa gani?
Nimekwambia nimekwambia unipe pesa zangu.
Pesa gani? Pesa gani? Pesa gani? Relax, relax, relax.
Nimekwambia unipe pesa zangu.
Tulia.
Nipe pesa zangu. Pesa zangu.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe, nipatie pesa zangu.
Tulia. Pole.
Huyo ananidanganya.
Babe, si tulie.
Nimekwambia wewe, nataka unipee pesa zangu.
Sasa hizi ni gani tena umeanza? Si relax, si ulikuwa umetulia, si ulikuwa umetulia.
Nataka pesa zangu.
Labda tu aniue.
Ati labda nikuue.
Kila kitu.
Unasema nikuue.
Ah, labda labda.
Eh?
Bana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL, guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, singekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, kama kawaida niko na director wangu wa power anajulikana kama Repi Paula, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo mbadala tena zaidi. Gidi amesema ya kwamba hataki kuonekana kwenye kamera, maana sijui shida ni gani, shida ni gani. Anyway, sitaki kusema mambo mengi. So guys, tuko kwenye ile shughuli ya kawaida ya kuhakikisha kwamba yule dema ama yule mwanadada ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia, jamani mpenzi mtazamaji, anapata haki yake. Tunamaanisha vipi? Hela zake ambazo alikuwa amemtumia yule jamaa kwa muda wa miaka 2, jamani, inasemekana kwamba zimepotea pote pote, lakini imetulazimu sisi kama watu ambao tunafanya kazi ambayo tunahakikisha kwamba watu wanapata haki zao pale, tuone kama atapata haki yake ama inakuwaje. Na kupata haki tunamaanisha kwamba daktari is officially invited akuja kushughulikia hayo mambo, tuone kama huu mrembo atapata hela zake, alafu tuone mambo yatakuwaje. Na kazi kama ni safi bana, mbona msisubscribe tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi.
Zaidi.
So guys, naona wapenzi hapa nilikuwa nimewapea muda hivi kidogo wapige gumzo tu, tuone kama kuna upendo pale ama inakuwaje. Ndio maana nimekuja hapa tuone kama watasikizana ama itakuwaje. Ubazi yangu naona kiatu amevalia. Wewe jamaa anapiga luku bana. Bossman. Aje?
Popo.
Uko best?
Kabisa.
Kwaje?
Poa sana.
Uko salama? So guys, nataka tuzungumze na wapenzi wawili. Mmoja anaitwa hadi nimesahau jina. Ulikuwa unaitwaje?
Damaris.
Alikuwa anaitwa Damaris from Saudi Arabia. Na ndugu yangu naye nakumbuka aliniambia anaitwa Mira. Mira is a very special name, a very unique name. Not even special, it's a unique name because sijaisikia mtu akijiita kioo. Lakini kama ni kioo cha jamii tutajuaje? Inakuwaje bro?
Kwa fiti.
Uko salama?
Kabisa.
Tunataka hela za wewe mpenzi wako bana. Hatutaki story mingi. Story mingi unajua inaletanga shida.
Yeah.
So ndo maana nimeonelea ni vyema nikakutafuta, si nikupigia simu jana.
Yeah, ulinipigia?
Ukaniambia uko busy kwenye kazi, nikutafute saa 5 ya asubuhi.
Yeah. Yeah.
Nikakutafuta ukaniambia uko kazi bado. Mimi nimevumilia hadi wewe umekuja. Sasa hii ni kitu saa 11 hivi, si ndio?
Ah, sasa nimeonekana.
So nataka tumalize hii story na peaceful way ndo tuone itakuwaje. So hela umeamuaje? Utapeana hela za mwenyewe ama mambo itakuwaje?
Pesa nilisema nitapeana lakini anipee muda. Yeah.
Pesa ulisema utapeana ila akupee muda.
Lakini anipee muda. Juu hiyo pesa
Lakini muda ambao ulikuwa umesema bro, 2 years hakuna mtu anaweza kupea muda wa miaka 2, si kama hiyo ni unataka umumalize bana umuue.
hapana. Sasa kama una unafanya aje?
Uko sure una pesa?
Una pesa. Na nilimwambia mzuri, pesa iko haifiki hata nusu, haifiki hata quarter.
Kasema 20,000 na ukampea hiyo 20,000.
Yeah. Sijampea.
Hukumpea?
Sijampea.
Na mbona huyu dema aliniambia umemwambia utampea? So ilifika tena ukakataa kumpa.
Sasa unajua, unaona aibu kama ni amesema umrudishie pesa alafu pesa yenyewe unaona pesa unataka kupeana ni kidogo sana.
So hukumpea hizo hela.
Sijampea hata kidogo.
Wa Damaris, so mambo itakuwaje? Juu jamaa amesema yeye itabidi umempea 2 years akutafutia hela zako kisha baadaye ndo akupee. Hapo unaona itakuwaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Bro, haiwezekani.
Haiwezekani, kwani anataka niende niibe? Haiwezekani, anataka niende niibe.
Haiwezekani. Kwani anataka niende niibe? Hapo sielewi sasa. Hebu muulize ndo huyu. Macha nikae hapa ndo muongeleshane vizuri. Kaa hapa, wewe ni mpenzi wako. Kaa hapa. Ama mnaogopana?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Yeah.
Damaris, naomba ukae hapa basi. Ongeeni vizuri, labda zungumza tu vizuri, labda mnasikizana. Alafu unajua sometimes kuingia katikati ya ndoa ya watu inaleta hisia ambayo si fresh. Wacha ni waache wazungumze wao kwa wao.
Ikishindikana tuone the next way forward because tumekuja fully equipped. Ama namna gani? Watujue inakuwaje.
Ndio.
Mimi nataka pesa sana.
Okay, nilikuwa nimekuambia aje?
Si pesa ndio nataka. Si mimi nilikuwa nakuwekea kwa simu. Patana na pesa zangu hizo zenye ulikuwa unatumia, mimi sijui mambo na kutumia pesa.
Okay.
Nataka pesa zangu.
Okay, sasa unataka pesa inatoka wapi? Na nilikuwa nimekuambia mzuri.
Kwani ulipeleka wapi pesa?
Pesa nilikwambia zingine zilinunua shamba na zingine nikajaribu kufanya miradi lakini ilianguka yenye nilikuwa nimetarajia.
Uliniambia.
Ndio sikukwambia, lakini moja hapo ya miradi nilikuwa nimeanzisha ni kama ile pikipiki nilikuwa nimenunua na uliona.
Na si wewe ulikataa pikipiki si ya pesa zangu.
Unajua singekubali tu hivyo rahisi. Usingekubali ninyang'anywe kila kitu, sasa ningebaki na nini? Lakini kama utavumilia hiyo muda nimekuambia pia ni sawa.
Hiyo siwezi vumilia. Nimekataa. Hiyo siwezi.
Sasa unataka mimi nifanye aje? Na mimi hapo ndo nategemea.
Nataka pesa zangu.
Hapo ndio naokota 50 50, nitafikisha pesa yako nikurudishie.
Haiwezi tosha. Miaka 2 wakote 50-50 haiwezi tosha.
Ndio tunasaidiana aje sasa?
Mimi kenye nataka ni pesa zangu. Kwanza huyo demu ako wapi? Mbona hutaki kuleta huyo demu?
Huyo demu itabidi story yake tuache kwanza.
Tunaweza acha aje na yeye ndiye alikuwa anaenda bashi na pesa zangu. Naburudika na yeye wakati mimi nateseka huko.
Sasa nani alikwambia hizi story zote? Unaamini kila kitu yenye unaambiwa?
Eh.
Kumbuka ni mimi na wewe tulikuwa tunapendana. Sasa hii nashangaa upendo yako imeenda wapi kwangu.
Eh, hiyo hakuna.
Hautaki hata kuniona.
Sitaki. Sitaki kuona kabisa.
Simu zangu nikipiga ushiki. Why?
Siwezi. Wewe huoni ulinikosea?
Mbona ufanye hivyo? Ndio makosa nimekubali, lakini mbona ufanye hivyo? Okay, wewe niambie venye nitafanya.
Mimi kenye nataka ni pesa zangu. Ukinipea pesa zangu ndio nitaona kama tutaendelea ama tutaachana.
Okay, pesa ukinitumia ilikuwa nikuwekee ama ilikuwa nifanye venye umesema?
Tulikuwa uniweke. Kenye mimi nilikwambia ununue ni shamba peke yake.
Sina.
Nipe pesa zangu.
Ah, sina pesa.
Kuna pesa zangu, nipe pesa zangu.
Nimejaribu kubembeleza lakini sasa naona uko too much, sina pesa.
Nataka unipe pesa zangu.
Wewe usichukue basi mali unaziona.
Wewe, nimekwambia nipe pesa zangu.
Nini? Pesa gani? Pesa gani? Pesa gani?
Nimekwambia unipe pesa zangu.
Pesa gani? Relax, relax, relax.
Nimekwambia unipe pesa zangu.
Tulia, tulia, tulia.
Nipe pesa zangu. Nimekwambia unipe pesa zangu.
Tulia, please.
Nimekwambia nipe pesa zangu.
Calm down.
Nataka unipe pesa zangu.
Tulia.
Nipe pesa zangu.
Tulia, tulia.
Nataka unipe pesa zangu.
Tulia.
Nimekwambia nipe pesa zangu.
Tulia. Nimesema
Nipe pesa zangu.
Gidi ameenda wapi? Gidi.
Nipe pesa zangu.
tulia.
Sikuja waambia mandugu wazungumze wasikizane bana.
Hapana. Nimekwambia nipe pesa zangu wewe.
Tulia.
Wewe, nipatie pesa zangu.
Tulia. Uko light.
Nipatie pesa zangu wewe.
Pesa nitakupea. Pesa.
Hebu kaeni chini tu muongee tu vizuri. Hakuna haja ya vita.
Hapana, hakuna kukaa chini.
Unaona?
Sasa mbona ananirarua
Hakuna. Hakuna,
We,
mashati?
hakuna, hakuna.
madam, wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie.
Mbona ananirarua mashati?
Acha nipe pesa zangu.
Wacha nikwambie kitu. Unaona hata mkipigana hakuna solution mtapata. Mtapigana, hiyo story itaishia hapa, either huyu aumie ama wewe uumie, mmoja aende
Sasa akileta
Hakuna. Acha nipe pesa zangu.
hospitali, mwingine aende police station.
vita ndio pesa itatoka.
Pesa iwezi toka hivyo. So ni mkae chini muelewane. Sababu vita hakuna venye itanini.
Bro, hizo hela ziko wapi? Huyu jamaa unajua ako na dona hataki kupea udemu.
Bro,
Hata pikipiki niliona tu ni mpya kabisa.
hakuna nduthi. Na si nini uuze nduthi nini urudishie madam
Na pesa kuna
Sasa hata
pesa yake.
580 bro. 1000. That's the low money. Na jamaa tu wamevalia maviatu za 6,000. Viatu za pesa hizo.
Unajua hapa ni kukaa chini muelewane venye pesa itarudishwa. Yeye alisema apewe period ya.
Mimi najaribu kumuongelesha, yeye ananiongelesha vibaya.
2 years. Ademu ametoka Saudi bana kazi.
Ay bro, na yeye hapo nao umeongeza ni chumvi miaka 2.
Sasa si ndio hiyo pesa itakuwa imetosha?
Miaka 2.
Kwani hamwezi elewana hata kama utakuwa unapea wewe unapeana mia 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 mia?
Sasa hii pesa iko, sasa hii pesa iko haifiki hata kuota.
Sasa ifiki ya kwa nini?
Uko na ngapi?
Ifiki ya kwata aje? Uko na shamba nyumbani?
Pesa shamba yenye iko ni ile alikuwa ameniambia ninunue. Na
Shamba iko Kamulu na hatuko sure kama kuna shamba Kamulu ama ni uongo.
Huyo ananidanganya, wacha nipe pesa zangu.
Title ngoja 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 ngoja.
Wewe unanidanganya, nipe wacha nipe pesa zangu.
Title deed iko wapi? Ngoja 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 ngoja
Huyo ananidanganya.
babe, tulie.
ngoja ngoja.
Wewe kuambia
Title deed ngoja.
Sasa hizi ni gani tena umeanza?
wewe unataka
Si relax, ulikuwa umetulia, si
Tulia, hebu tulia.
kunipe pesa zangu,
ulikuwa umetulia,
Hebu tulia, hebu
nataka pesa zangu.
si ulikuwa umetulia.
tulia tujaribu kusolve hii.
Si ulikuwa umetulia.
Shamba iko. Title deed iko wapi?
Shamba iko. Shamba iko, nimemwambia shamba iko.
Kitu yenye mimi naelewa, shamba zote zenye zinauzwa Kamulu.
Eh, hii iko wapi?
Si ni Joska?
Yeah.
Hakuna shamba wanga inanunuliwa kaa ina title deed. Title deed iko wapi?
Kila kitu iko.
Sasa unajua ungekuja nazo hata unge hand over kwake ingekuwa best.
Iko kwa nyumba.
Kama title deed iko ungekuja nayo umwambie babe, ilikuwa hivi, pesa yenye ulikuwa unatuma bla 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 bla. At least angetulia.
Mimi nimemwambia shamba iko, kama anataka niende nimuonyeshe, nitaenda nimuonyeshe.
Unajua mambo na kuonyeshana sometimes inakuanga tricky.
Eh.
Ama nataka utuweke gari mafuta kesho tuende.
Tuende mpaka huko.
Tunaweza enda tu.
Hatuwezi enda wote, labda tuende wawili.
Tutaenda wote.
Sasa mtaenda wewe na nani?
Shamba ni yetu.
Uh-huh.
Mimi na huyu, sio yetu sisi wote.
Hapana, but the moment kasha reach out Brighton, lazima pia Brighton akuwa hapo ndio a witness.
Tutaenda sisi wote. Eh.
Na mbona unataka kuenda naye peke yako? Unataka kumalizia udem?
Sasa kwa nini mmalize?
Anataka kwenda kuniua huyu.
Kwa nini?
Huyu anataka kwenda kuniua.
Unajua wacha nikwambie, unaona saa hii situation yenye mko nayo saa hii hapa, hakuna venye hiyo story mtasolve unless hapa either mtoke mkiwa either Brighton na either na watu wengine either wawili ma witness, ndio at least wakiona hiyo shamba ndio title deed iko wapi, sababu pia nini huko bado kuna watu wenye wanauza shamba za hewa.
Acha nipe pesa zangu.
Sasa hatuwezi jua unataka kwenda mkiwa huko wawili.
Ununua shamba ya pesa ngapi bro?
Shamba ilikuwa ya 320.
320,000.
Hiyo ni what? Hiyo ni eka ama ni
Shamba gani inatoka 3?
ngoja. Unajua inaweza huku unajua ushago ukiwa na hiyo pesa unaweza pata hiyo ni 100 by 50 ama ni
Tunaona hata ajui. Wewe nipe unaona wewe toka hapa huyu hata ajui.
ngoja ngoja ngoja.
Sasa relax, relax.
Wewe huyu hata ajui. Hata wewe hata hujui.
We tulia tulia tulia
Relax.
Hebu mtulieni.
tulia tulia tulia
Bro,
Sasa ni vita unataka?
tulia tulia tulia.
Eh.
Niambe.
Hebu tulia hapo kwanza.
Hawa watu wakitoka hapo utanipiga?
Eh.
tafadhali wacha kiburi. Elewa. Shamba upeane. Ukikataa tutafute another option. Juu hiyo ujanja wako itafika tu mwisho.
Title deed, ka title deed iko well and good. Unaweza
Wenyewe wanalia tu bure bana.
Mazi.
kuliko kwanza kuumiza mtu amekuwa na sijui kwa nini wanga mnateka advantage ya wasichana wenye wako gafu. Mtu anafanya kazi anakuamini anakutumia do na si ati ana familia, ako na familia, ako na mtu anaweza tumia do.
Namtumia pesa zangu alafu anatumia.
Anaweza tumia mamake. Uko na mtoto?
Eh, niko na mtoto.
Sasa ona. Alafu bado kati ya watu wote anakutrust anaanza kuwekea do bro.
Mimi hapo. Mimi sioni vile naweza msaidia saa hii.
Wewe ni venye unaweza nisaidia?
Sasa uwezi hebu kidogo.
Hebu nipe pesa.
Hivi.
Wewe ni venye utanisaidia?
Hebu
Tafute mtu hapa.
wacha nikuulize bro. Uwezi msaidia aje? Ya, imefika kwa extent ya ati uko na nini, uko na pikipiki, uko na shamba but hauko willing kurudisha do ama
Okay, kama ni pesa nitamrudishia.
lini?
Pesa nitamrudishia.
Wana usiweke story na miaka 2. Hata bank hakuna bank inapeananga loan na period ya miaka 2. Kama kuna shamba unaweza enda uuze, ama kama kuna nini unaweza mpea title deed akae nayo, na kama kuna pikipiki malizane. I think hii inaweza kuwa best.
Title deed iko.
Sasa iko na umesema kuna so hakuna shamba.
So unaweza nunua aje shamba na haina title deed?
Shamba iko lakini title deed hakuna.
Haiko aje? Kwa nini? Ni shamba ndio hujamaliza kulipa ama?
Shamba ilimaliza kulipwa lakini hakuna kitu nilipewa.
Wa? Shamba ulinunua ukamaliza kulipa, hakuna kitu ulipewa. How? Kwani ni before ununue au haujui kama kuna title deed unapaswa kupewa after umenunua shamba?
Mimi mtu nilinunua kwake shamba, nilinunua direct.
Direct.
Huyu anadanganya.
Sawa. Tulia, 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 tulia.
Huyu anadanganyana huyu. Huyu anadanganyana wewe.
Tulia sasa.
Sema
Ngoja, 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 ngoja,
Si ni ukweli
ukweli, ongea ukweli wewe.
ngoja, ngoja.
ndio si ndivyo
Ngoja, ngoja kwanza
Hapana.
si unaona ni
Wewe ongea ukweli.
aelezee, ngoja kwanza aelezee. Ehe.
si unaona nimesema ukweli.
After umenunua, ulinunua kwa mtu direct, sawa? Tuseme ulikuja ukanunua kwangu. Ukinunua kwangu unaniambia nilikupea hiyo tu shamba peke yake na hiyo story ikaishia hapo. Hakuna kitu kingine nilikupea.
Hakuna, hivyo ndo nilifanya.
Na hakuna place mliandikishana.
Hakuna.
Bro, pikipiki wakati ulienda kununua, pikipiki si ni yako?
Pikipiki ni yangu.
Ulipewa logbook?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ulipewa logbook.
Yeah.
Hiyo logbook unajua inasimamia nini? Hiyo pikipiki ni yako. Si ndio?
Yeah.
Shamba wakati ulienda kununua lazima pia ungepewa kitu kama aidha kuna pale mliandikishiana, hata kama title deed zitachelewa, title deed itoke baadaye. Unataka kuniambia ulienda tu ukapeana pesa ukapewa title nini ni shamba na story ikaishia hapo?
That's why nimemwambia twende nimuonyeshe mahali shamba iko.
So unanionyesha shamba yenye hata haina nini.
Sasa ukimuonyesha kama wewe mwenyewe unasema una title deed itatusaidia aje?
Hii ni uongo, alikula pesa yangu.
Hata wewe mwenyewe itakusaidia aje?
Ai.
Shamba yenyewe mara ya mwisho kwenda kulikuwa lini?
I think miezi 4 imepita.
Wewe naona nikaa uliuziwa ni shamba gushi. Na uko 100% hiyo shamba ni yako.
Yeah.
Ni kitu gani yenye umefanya kwa hiyo shamba?
Ah, nimelima tu kwa sababu wakati wa kupanda ilikuwa imepita.
Hakuna kitu umejenga at least unaweza sema hii ni nyumba hii shamba nilinunua nikajenga hapo.
Bado sijajenga.
Na pesa zingine alipeleka wapi?
Pesa zingine ulipeleka wapi?
Pesa ilinunua shamba na ikanunua pikipiki.
500 ilikuwa?
580. Yote ikanunua shamba na ikanunua pikipiki.
Shamba umesema ulinunua pesa ngapi?
320.
320. Pikipiki yenyewe ni type gani? Ni Boxer, ni Honda, ni gani?
Pikipiki ni Ranger.
Ranger.
Yeah.
Ranger ulinunua pesa ngapi na? One something.
Yeah.
Lakini bro nikuulize, saa hii uko willing nikurudishie huyu, either ukuje umwambie pikipiki ndio hii, kwanza shikilia hiyo nikikutafutia pesa zingine.
Okay, kama ni kila kitu anataka yake irudi.
Si lazima pesa yake yenye alikutumia irudi. Si ati kama ni kama lazima pesa yake yenye yote alikutumia lazima irudi.
Ah, sasa hapo mimi sioni.
Ehe, wewe plan yako ni gani?
Labda tu aniue. Nichukue kila kitu.
Ati labda nikuue. Unasema nikuue.
Labda hapo
Eh?
Hebu tulia, tulia,
labda sasa mimi nitafanya aje? Nitafanya aje?
Unasema nikuue.
Tulia,
Eh?
Nitafanya aje?
tulia, tulia, tulia.
Unakula pesa yangu.
Nitafanya aje? Nitafanya aje?
Tulia. Hebu tulia.
Mimi nitafanya aje? Nifanye aje?
Wewe toka. Utanipa pesa yangu ama yaani unasema nikuue.
Bro, ngoja bro, yani bro,
Na kulima kofi
Nikuue.
bro nakuuliza
vibaya sana.
Unilime, nataka unilime.
bro.
Unajua mimi unaona nasonga nyuma tu unaona ni kama
Bro, story na kupiga wanawake hiyo tuliachanga. Bro, yani unasimama unasema hakuna area kuue.
heri aniue. Sasa mimi nitafanya aje? Nimemwambia pesa shamba iko, pesa iko, mimi nitafanya aje?
Okay, hiyo shamba huwezi uza umrudishie pesa yake.
Sasa natoa wapi mtu mwenye aliniuzia hiyo shamba? Naanza aje kumtafuta?
So hata wewe mwenyewe hujui mwenye alikuuzia shamba. Kwa? Shilingi ngapi? Mtu mwenye alikuuzia shamba hujui. Namba yake una ama?
Namba yenye alinipea sijui hata kama inaingia.
So saa hii mtu akikuja akwambie hiyo shamba si ya mwenye alikuuzia, utafanya aje?
Nataka unipe pesa zangu. Vitu unaongea unajua mimi sielewi kenye unaongea.
Sasa viti ni za nini unasongesha nyuma?
Bro, kuna kitu mimi nataka kuelewa hapa. Madam tulia. So saa hii mtu akikuja aclaim aseme hiyo shamba ni yake, we hakuna kitu utadai hapo, pesa hiyo pesa itakuwa imeisha hivyo. Ama ni Kiswahili tu umeingiza tu ukasema story na kuna shamba ulinunua.
Okay. Kama ni ukweli anataka, labda tukue tumekaa chini na wewe wawili ndo nitamwambia ukweli.
Viti ndio hizi hapa. Kuja tukae chini. Umwambie ukweli sababu bro venye unaongea mimi sioni kama hapo kuna shamba.
Hapa hakuna ukweli. Hakuna.
Na sometimes ukweli inaweza kuset free. Ni heri umwambie ukweli, umwambie iko hivi na hivi na hivi kuliko kuanza kumpeleka hivi alafu ka kiburi. Kiburi hakuna pahali itakupeleka bro. Ndio maana kama umekula pesa ya huyu madam lazima umrudishie. It doesn't matter hata kama utatoka huku uende ushago, uende ukauze shamba huko ama ufanye nini, but the fact remain, pesa yake lazima utarudisha.
Sasa kama mimi nilimwambia shamba iko na akakuwa ameniamini. Wakati amewaleta tu hivi ndio sasa kila kitu ikaanza ikaharibika.
So wakati ulimwambia shamba iko ulifanya kumdanganya, ndio hiyo story iko.
Si ati kumdanganya.
Na hata saa hii anadanganyana.
Ah ah.
Shamba iko. Title deed ana. Mwenye alikuuzia shamba umjui.
Bro, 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 bro. Unajua mimi hata sikuelewi. Bro, sikuelewi completely. Shamba iko, mara shamba hakuna. Unataka kumwambia ukweli, unataka kumwambia ukweli gani?
Acha niambie saa.
Mwambie ndio yeye asikuwe na ile pia kuna aidha kuna benefit atakuja kupata baadaye. Huyu ni msichana amekuwa Gulf. Umekuwa hapa Kenya. Vitu zenye hao wasichana wangu wanapitia huko juu bro. Hata wewe ikiwa huyu ni sister yako na mtu amemfanyia venye unataka kufanyia huyu, alafu akuja akwambie hiyo kitu, bro, hutafurahia.
Tafili aje?
Ukweli siwezi furahi.
Na hakuna haja kutumia mtu sababu ya huko majuu na kutumia pesa, unaona ni kaa ako na pesa, anapitia life soft sana. Hawa watu vitu zenye wangu wanapitia haikuangi. Acha nikwambie, unaona Kenya uko na freedom hata kama umeajiriwa pahali uko na freedom, either Saturday unatoka mapema, Sunday uko free. Hao ni watu wanakuanga wamefungiwa. Niko na mimi mwenyewe niko na kuna story wanga nafuatilia, mtu anakuelezea kitu yenye anapitia since day one yenye alitoka Kenya akaland huko. So ukianza kuanza unataka kumdhulumu, alafu yeye akakuja akakuamini mpaka anakutumia do. Bro,
Ndio.
kuna venye ufanyi poa. So naomba tu umwambie ukweli, asikuwe na observe kuna kitu atakuja kupata baadaye.
Ya kuwa na hopes shamba iko. Nitampeleka kesho.
So bro, wacha nikuulize, hata kama huyu msichana ni mjinga aje, mimi mwenyewe kama siwezi amini kulingana na venye umeongea, yeye ataamini aje?
Shamba iko. Kwani pia unashindwa kunielewa shamba iko?
Vitu zenye statement yenye umepeana hapa bro, hata sielewi, sielewi sioni kama kuna shamba iko hapo.
Hakuna hiyo shamba hakuna.
Na instead mshinde either tukiargue mara kukaenda mara kukawa. Hapa story ni nini? Iko hivi, pesa yako nitakupea siku fulani hivi na hivi na hivi.
After 2 years.
After 2 years na unaongea ati after 2
Sasa bro tu nikuulize bro,
Hiyo ndio option iko, hiyo ndio option iko.
years. Eh? After 2 years.
bro, miaka 2.
Eh? Hey. We.
Tena ukiendelea sana hivi
Nataka pesa zangu.
Hii ni kiti yangu mmevunja.
usiendelee sana hivi.
Wa bro, hebu kaa pale hivi.
Kwani viti imekuwa hapa? Wa.
Hey, nikubaya bro.
Eh? Umeenda aje?
Huyu jamaa vitu zenye anaongea.
Daktari karibu bana. Asante sana.
Hebu tulia, hebu tulia, sijui wapi. Wa
Kaeni.
kaeni tu. Huyu jamaa venye anaongea ni jamaa koruli, kitu ya kwanza.
Bro kaa. Kama huwezi kaa.
Mimi hata kukaa sisikii kukaa.
Eh?
Hata sisikii kukaa.
Ah, yeah, hii ni kiti ya kazi umevunja.
Ai.
Mani. Kwani kumeenda aje Mr.
So bro nikuulize.
Director? Mimi nimeenda kuchukua daktari kutoka huko chini.
Bro nikuulize kitu moja. Unajua huyu jamaa vitu zenye anaongea, mara nikaa shamba iko, mara nikaa shamba hakuna. So ni vitu zenye hata nini hata uelewi. Mara anataka kukaa na huyu demu ati amuelezee.
Alafu yeye ananiambia niue basi.
Bro, naomba ukae.
Zangu utanipea wewe.
Kaa tu hapo msolve hii issue.
Damaris.
Mimi nitakaa kwa heshima yenu tu. Kwa heshima yenu tu ndio nitakaa.
Lakini huyu jamaa ako na kiburi.
Kuna kiburi fulani.
Kuna kiburi.
Yaje? Niko poa, niko job nakupigia. Kwa. So, daktari, huyu mwanadada amekuwa akikuangalia, amekuwa akiangalia video zako zangu ukiwa ndani wakati alikuwa Saudi Arabia.
Yeah. Wako. Aha. Eh.
So alikuwa anaona vile ambavyo unasaidia watu pale, na yeye kimemramba kishamfikia kile kitu ambacho alikuwa anaona kwa watu.
Mhm.
Damaris, daktari ndio huyu.
Hmm?
Anakaa the same ama anakaa different?
Mimi ndio. Yeah.
Ni yeye.
Mm.
Uliwahi muona? Leo umemuona physically.
Leo nimemwona physically.
Eh? Watu wanasema aje huko?
Leo nimemwona live live.
Watu wakati walikuwa wanasema daktari ni wa uongo, leo unaona aje, anakaa wa uongo ama wa ukweli?
Ni wa ukweli, si wa uongo.
Unasema ni wa ukweli hata hajakufanyia kazi. Au umechanganyikiwa?
Mimi nikimwangalia hivi naona ni wa ukweli.
Yaani wa ukweli.
Eh.
Wewe unataka kusaidia? Bro, huyu ni daktari bana.
Anatibu nani? Hapa sasa amekuja kutibu nani?
Acha hata kushughulikia.
Enyewe kuna kiburi atakushughulikia.
I think anaweza shughulikia kiburi yako.
Irudi chini kidogo.
Unaona daktari atakushughulikia, kiburi itaisha kabisa. Eh? Auamini kiburi itaisha?
Ah. Hadi sasa ashughulike kiburi ishe. Anaanza aje?